Na mtazamaji wa kipindi cha SpotiLeo, ni Jumamosi nyingine tunakutana hapa hapa katika kipindi hiki. Lengo ni kukupa taarifa mbalimbali ambazo bila shaka kesho utakutana nazo katika gazeti la SpotiLeo toleo la Jumapili. Naitwa Rahim Fadhil au Mr. Tarafa, ukipenda unaweza ukaniita box to box midfield. Nataka nikupitishe katika vichwa vya habari mbalimbali ambavyo kesho ukipata nakala yako ya gazeti la SpotiLeo basi utakutana na taarifa hizo. Tuendelee kwa pamoja, tutaanza hapa nyumbani, lakini pia tutapaa kimataifa. Tutaangalia ratiba za ligi mbalimbali, michezo ya leo na kesho, lakini pia tutaangalia tetesi za usajili ambazo kwa sasa zinaendelea kufanya vizuri huko barani Ulaya, lakini pia kuna makala mbalimbali za ndani na nje ya Tanzania. Huko kote nitakupitisha, lakini pia usisahau kupata nakala yako ya gazeti la SpotiLeo kesho Jumapili. Endelea kuwa nami. Na mtazamaji wa Daily News Digital, leo kutakuwa na mchezo wa watani wa jadi kati ya Simba dhidi ya Yanga uwanja wa Mkapa. Mchezo utaanza saa 11 jioni, na nafikiri kuna vitu ambavyo haviepukiki kuelekea michezo hii. Kwa mfano, viongozi kufukuzwa katika timu hizi imekuwa ni jambo la kawaida, lakini pia mashabiki kuzimia na vurugu mbalimbali, yote ni pressure ya kila mmoja, na kwa namna ambavyo anahisi matokeo anaweza kayapata, basi hicho ndicho kinachompelekea kufanya hivyo vitu. Lakini pia nitakupitisha katika dabi mbalimbali hapa barani Afrika ambazo ukubwa wake unaweza sana usilingane na Simba dhidi ya Yanga, lakini nazo ni dabi ambazo bila shaka zinakuwa na namna yake, zinakuwa na kivutio kwa mashabiki mbalimbali. Lakini kuelekea michezo hiyo tumesikia hapo jana kwamba Simba itakosa nyota kadhaa. Bernard Morrison naye atakosekana katika mchezo huo ambaye alifungiwa na shirikisho la soka nchini TFF baada ya kumpiga kibao mchezaji wa Ruvu Shooting katika mchezo ambao Simba walipoteza bao 1-0. Lakini pia kwa upande wa Yanga itakosa nyota wao kadhaa. Na mchezo huo nafikiri utakuwa wa aina yake. Kupitia ukurasa wa Twitter wa Habari Leo na Daily News tuliweka poll na kuwataka watu wapige kura siku mbili zilizopita. Na kupitia ukurasa wa Daily News Online, swali lilikuwa linasema, kichwa cha habari: Dar es Salaam Derby, Young Africans take on Simba Sports Club in mainland Tanzania Premier League encounter in Dar es Salaam this is Sunday, who will emerge this winner? Hilo ni swali ambalo liliwekwa la kupitia ukurasa wa Twitter wa Daily News Online. Sasa wana mashabiki mbalimbali wamejitokeza katika ukurasa huo na wakatoa maoni kwa namna yao ambavyo wanahisi mchezo huu utaisha. Asilimia 42 kati ya watu 131 waliopiga kura, asilimia 42 mashabiki wa Yanga wao wanasema kwamba Yanga watashinda, lakini asilimia 54 wanasema Simba atashinda, lakini asilimia 4 tu wao wanakwambia huu mchezo utaisha sare. Hiyo ni Daily News Online, ukurasa wa Twitter. Hao ni wafuasi wa ukurasa huo ambao wamepiga kura na wakaelezea kwa namna yao namna ambavyo mchezo huu utaisha. Lakini pia kupitia ukurasa wa Habari Leo pia kulikuwa na swali kama hilo, na watu tofauti tofauti waliweza kupata nafasi, walipata nafasi ya kutoa maoni yao. Swali hilo hilo tena, joto la Kariakoo Derby, watani wa jadi Simba na Yanga watakuwa uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam kuwania pointi 3 muhimu katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara Jumamosi wiki hii, kwa maana ya leo. Je, ni timu gani itaibuka na ushindi? Kati ya watu 177 waliopiga kura, asilimia 40 mashabiki wa Yanga wao wanasema Yanga itashinda mchezo huo, lakini pia asilimia 53 wanakwambia Simba itashinda na asilimia 8 tu wanakwambia mchezo utaisha sare. Hatujui ni sare ipi, lakini wanakwambia utaisha sare. Haya ni maoni ya wafuasi na mashabiki wa timu mbalimbali kupitia ukurasa wa Habari Leo Twitter na Daily News Twitter. Lakini matokeo yanaweza siwe hivi kama wao walivyosema, kwa sababu huu ni mtazamo wao, haya ni maoni yao, lakini mchezo unaweza ukaisha tofauti na vile ambavyo wao wameandika au wamepiga kura kupitia kurasa hizo nilizokutajia. Dabi Kariakoo saa 11 Simba dhidi ya Yanga. Tutakuwa hapa hapa kukuletea updates zote mpaka pale mchezo utakapokamilika. Mtazamaji wa Daily News Digital, baada ya kuzungumza hayo, matokeo na namna ambavyo makocha watazungumza baada ya mchezo huo, vitu vyote hivyo utavipata kupitia gazeti la SpotiLeo kesho, toleo la Jumapili. Ninachokusii, endelea kupata nakala yako kesho asubuhi Ya gazeti la SpotiLeo ili uweze kujionea mengi yatakayojiri leo kupitia gazeti hilo. Mapema unaweza kupata nakala yako kwa shilingi 500 kesho Jumapili. Na mtazamaji wa Daily News Digital, sasa tuangazie michezo kimataifa. Kumbuka leo kuna michezo mbalimbali, ligi kuu England, Ufaransa, Hispania na huko Belgium na kwingineko kuna michezo mbalimbali ambayo inafanyika, lakini kubwa zaidi ni kupitishe katika vichwa vya habari gazeti la SpotiLeo ambavyo kesho tutakutana navyo japo kwa uchache. Kuna taarifa ya usajili Juventus ya mkomalia Paul Pogba. Kumbuka Paul Pogba aliwahi kuitumikia Juventus, baada ya hapo akavunja rekodi kunako Manchester United kwa usajili wa paundi milioni 100. Lakini pia alianza vizuri na kwa sasa hivi Pogba anaonekana kama hayuko sawa hivi, mambo hayaendi vizuri. Kwa hiyo kuna uwezekano akarejea katika klabu yake ya zamani ya Juventus. Kwa hiyo Juventus wanaangalia namna gani nzuri ya kuweza kumshawishi mchezaji kiungo huyu kurejea pale Turin. Lakini pia kuna taarifa ya David Alaba kwamba mwenyekiti wa klabu ya Bayern Munich amesema kwamba yeye binafsi anaamini mlinzi David Alaba ambaye kwa sasa amehamia beki wa kati, ametoka pembeni sasa amehamia beki wa kati, anakwambia yeye anaamini anaweza akabaki, lakini maamuzi ya kubaki katika klabu hiyo yanabaki juu yake. Taarifa hiyo pia utakutana nayo katika gazeti la SpotiLeo kesho. Lakini pia baada ya wiki iliyopita Sergio Ramos kufikisha mabao 100 katika mchezo wa mpira wa miguu, kuna makala humo ndani inakwambia, je, Ramos ni beki bora? Hilo ni swali. Kwa nini beki bora? Utaangalia humo ndani, utasoma hiyo makala, nafikiri utapata kujionea. Lakini pia kuna taarifa ya Haaland, Erling Haaland kutoka Dortmund kujiunga na Liverpool. Hiyo ni taarifa nyingine pia ambayo inagonga vichwa huko barani Ulaya, utakutana nayo katika gazeti la SpotiLeo. Lakini pia Manchester City wao wanafikiria zaidi kumleta Lionel Messi ya kutoka pale Barcelona. Kumbuka Messi hana maelewano mazuri na klabu ya Barcelona, na hivi karibuni mkurugenzi rais wa klabu hiyo Bartomeu alijiuzulu katika nafasi hiyo. Lakini imetajwa Messi pia huenda akabaki katika klabu hiyo baada ya Bartomeu kujiuzulu, ambaye alihusishwa kuwa na migogoro naye. Lakini pia Man City nao wanazidi kukaza kamba kutaka kumsajili kiungo huyo ama mshambuliaji huyo kutoka hapo Barcelona. Lakini pia kuna taarifa, kuna makala ya Thomas Partey wanakwambia mwamba mpya wa London Kaskazini. Ya taarifa hiyo utaipata humo. Lakini pia katika upande wa burudani, Lil Wayne ameachwa bwana na mke wake. Mimi sijui nini kimetokea, lakini taarifa ndio hiyo kwamba Lil Wayne ameachwa pamoja na ubisho, kuwa na pesa nyingi, umaarufu, lakini kumbe bwana hata kumbe watu kama hao pia na wao wanaweza wakaachwa. Kwa hiyo bwana unaambiwa Lil Wayne ameachwa, na undani wa taarifa hiyo utaipata katika gazeti la SpotiLeo. Lakini pia kumbuka, hivi karibuni Cardi B na Offset walizinguana. Kulikuwa na migogoro ambayo nafikiri ilikuwa chini chini, na wenyewe walikaa wakazungumza ikaisha, lakini inapoisha kesho yake tena wanahusishwa tena katika mgogoro mwingine. Kwa hiyo Cardi B yeye ameamua kufunguka kwamba hataki talaka, yani hataki kuachwa na Offset. Undani wa taarifa hii kesho kupitia gazeti la SpotiLeo utaipata. Na tukianza na ligi kuu England, leo Jumamosi Everton itakuwa nyumbani Goodison Park kuwakaribisha vijana wa Ole Gunnar Solskjaer Manchester United. Kumbuka hawa wote wawili wamepoteza michezo yao iliyopita. Everton walipoteza dhidi ya Southampton, wakapoteza tena wiki iliyopita dhidi ya Newcastle mabao 2-1. Sasa leo wataivaa Manchester United ambao wenyewe pia walipoteza bao 1-0 dhidi ya Arsenal katika uwanja wa Old Trafford wiki iliyopita. Sasa leo wanakutana wote, kila mmoja anahitaji pointi 3. Game ni saa 9:30 mchana wa leo. Lakini pia Crystal Palace itakuwa na kibarua cha kuwakabili vijana wa Marcel Bielsa, Leeds United. Lakini pia Chelsea watakuwa Stamford Bridge kuwakaribisha Sheffield United, timu ngumu sana ile. West Ham watakuwa London Stadium kuwakaribisha Fulham, London Derby. Hiyo ni kwa nchini England, lakini pia na kupitisha katika ligi zingine tofauti tofauti uweze kujionea ratiba. Nchini Ujerumani leo Jumamosi kutakuwa na michezo mingine. Augsburg watakuwa nyumbani kuwakaribisha Hertha Berlin, Mainz 5 dhidi ya Schalke 04. RB Leipzig watakuwa nyumbani kuwakaribisha Freiburg, Stuttgart, Eintracht Frankfurt, Union Berlin dhidi ya Arminia, Dortmund.
Iduna Park, Dortmund dhidi ya Bayern Munich. Mechi ni saa 2:30 usiku. Hii sio mechi ya kukosa, bonge moja la mechi. Dortmund watakuwa pale. Kumbuka Dortmund kwa sasa hivi wana forward line kali mno. Kuna Jadon Sancho, kuna Erling Haaland, kuna Marco Reus na amerudi, lakini pia kuna Mwingereza Jadon Sancho. Hawa wote wanaongoza safu ya mashambulizi kunako Dortmund. Lakini pia Bayern wao goli zao zinaanziaga 5 bwana, wakikupiga 5, 6, 7 wao ndo wanalizika. Kamuuliza Barcelona taarifa nayo. Sasa wao forward yao pale kuna mtu anaitwa Serge Gnabry, kuna mtu anaitwa Roberto Lewandowski, mtu mbaya sana huko sasa anafukuzia rekodi ya Cristiano Ronaldo pamoja na Lionel Messi huko UEFA Champions League. Kumbuka na mabao 70 mpaka sasa UEFA Champions League, na amebakisha mabao mawili kama sio moja kumfikia Raul Gonzalez wa Real Madrid. Aliwahi kutumikia Real Madrid, lakini pia kama atamfikia yeye, maana atabaki Messi na Ronaldo, wajiandae. Lewandowski anakuja, lakini pia wana mtu anaitwa Coman yupo pale. Kazi itakuwepo leo saa 2:30 Dortmund dhidi ya Bayern Munich. Nchini Hispania itaendelea La Liga. Huesca dhidi ya Eibar, Barcelona Real Betis, Sevilla Osasuna, Atletico Madrid dhidi ya Cadiz FC, wabaya hawa wa Real Madrid. Nchini Italia Cagliari itakuwa nyumbani kuwakaribisha Sampdoria, Benevento Spezia, Parma Fiorentina. Hiyo ni michezo ya leo. Lakini pia nikibaki hapo hapo nchini Italia, Lazio dhidi ya Juventus kesho Jumapili, Atalanta Inter Milan, Genoa na AS Roma, Torino dhidi ya Crotone, Bologna Napoli, AC Milan dhidi ya Verona. Hii ni nchini Italy. Lakini pia huko La Liga pia Jumapili kutakuwa na michezo Getafe Villarreal, Real Sociedad dhidi ya Granada, Levante Alaves, Real Valladolid dhidi ya Atletico Bilbao, Valencia watakuwa nyumbani kuwakaribisha Real Madrid. Hiyo ni michezo ya kesho Jumapili. Lakini pia Bundesliga kutakuwa michezo miwili kesho. Wolfsburg watakaribisha Hoffenheim, Bayer Leverkusen dhidi ya Borussia Mönchengladbach. Na hiyo ni kwa kesho. Lakini pia nchini England, West Brom Albion watakuwa nyumbani kuwakaribisha vijana wa Jose Mourinho. Tottenham Hotspur, Leicester City watakuwa pia pale King Power Stadium kuwakaribisha vijana wagumu hawa wa Nuno Espirito Santo, Wolverhampton. Manchester City, Guardiola atakuwa na kibarua kingine cha kumzuia Diogo Jota, Mohamed Salah, Sadio Mane na Bobby Roberto Firmino. Uwanja wa Etihad. Manchester City dhidi ya Liverpool saa 1:30 kesho Jumapili. Sio mechi ya kukosa. Arsenal ndio watafunga dimba kwa siku ya kwa kesho saa 4:15 dhidi ya Aston Villa kwenye uwanja wa Emirates. Kwa ufupi, hiyo ni ratiba ya kesho nchini England, lakini pia nimekutajia ratiba zote za leo na kesho katika ligi mbalimbali barani Ulaya. Kwa muda wote ulikuwa nami mtangazaji wako Rahim Fadhil, ukipenda unaweza kuniita box to box midfield. Kumbuka kesho Jumapili usikose kupata nakala yako ya gazeti la SpotiLeo ili uweze kujionea ratiba zote, matokeo yote ambayo yatatokea leo katika viwanja mbalimbali, lakini pia utakutana na makala nyingi za ligi mbalimbali, lakini pia kuna makala zinazohusiana na dabi ya leo ya Simba na Yanga. Kuna mwandishi wetu ametusogezea kwa ukaribu makala dabi zingine ambazo kubwa zinachezwa hapa Afrika kwa ujumla. Kwa hiyo utapata kesho kupitia gazeti lako la SpotiLeo, utaweza kujionea ni dabi zipi ambazo zina kivutio zaidi au zinavutia watu wengi hapa Afrika. Tukutane tena wiki ijayo. Naitwa Rahim Fadhil au Box to Box Midfield. Asante, kwa heri.